Mtazamaji, na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo vyama vya kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT na KUPPET vimeunga mkono uamuzi wa mahakama wa kuharamisha kodi ya nyumba iliyokuwa inatozwa na serikali kwa wafanyikazi, vikitoa wito fedha zilizokatwa kurejeshwa ama kurejeshewa wafanyikazi, huku vikitoa wito kwa serikali kuheshimu mahakama kwa kutokata rufaa. Nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Lakini pia tunasimama nao wakati wamepatwa na misiba.
Chama cha KUPPET kikiongozwa na naibu mwenyekiti kaunti ya Bungoma David Sichei na Arnold Nyongesa wamepongeza uamuzi wa mahakama na kutaka fedha hizo kurejeshewa.
Na kama chama cha KUPPET tunaunga mkono uamuzi wa koti ambao umeruhusu sasa watu ambao wanakatwa pesa ya kujenga.
Viongozi wa KUPPET kuwa ile pesa ambayo ilikuwa inakatwa kujenga manyumba, tunashukuru koti imeweza kutangaza ya kwamba imetupiliwa mbali, na tunataka hiyo pesa irudi kwa payslips. Morali ya kazi, mwili yao imepunguka, hata saizi hata nguvu ya kupata watoto imeisha.
Wafanyikazi wakidai wengi wao walikuwa wamekosa motisha ya kufanya kazi. Swala hilo lilisisitizwa na chama cha KNUT kikiongozwa na Phoebe Maneno na Patrick Karemana, waliosema walimu wengi wanapitia hali ngumu na kutaka serikali kutoendelea kukata kodi ya nyumba, kwani wengi wao wana nyumba.
Walimu tunapitia changamoto nyingi na tunaomba ya kwamba serikali, my cousin Dan is here. Juzi court ilift the housing levy. Tafadhali tell your friend and brother aheshimu koti. Efwe nano buli mundu ali nende enju ita sakhwenya khwombakhela bandu ba Nairobi inju ta, ba Mombasa tawe. Hizo pesa wacha sisi tusaidie watu wetu wa hapa na tuendelee vile tunajua. Huyu ndugu yangu anajua hiyo maneno. Tafadhali ambia ndugu yako, our His Excellency the President, aheshimu koti.
Mbunge, walimu wana shida moja. Ukiangalia payslip yake, every deduction has a co-wife. Yaani kila pesa ambayo mwalimu anakatwa ina mke mwenza.
Hata hivyo, walisisitiza swala la kuipa elimu kipaumbele na kutaka wazazi na viongozi kukoma kuandamana na kuwatimua walimu wakuu, kwani elimu ina wahusika wengi wakiwemo wazazi, huku wito ukitolewa kwa baraza la mitihani nchini kutoa sababu ya kucheleweshwa matokeo ya shule ya upili ya Namawanga.
Wazazi, wacha tupeleke watoto wetu shuleni, hata kama Zakayo amekatalia huko juu, lakini wacha tupeleke watoto wetu shuleni, tusikuwe na shortcut. Na tunaomba walimu, mimi penye huwa nafanya kazi huwa naambia walimu, saizi hali ni mbaya, watoto tusiwatume nyumbani sana, tuvumilie, tunajua hali ni mbaya. Keti na kamati, sikilizana, tuende mbele. Kwangu huko ni mimi nawaambia wazazi, mkifunga shule ninatoa walimu wote.
Again, hizi results hazikutoka mapema vile ilivyotarajia. Na juzi wametangaza hayo matokeo, wanafunzi wetu wamefurahi. Lakini pia kama wakazi tungependa kujua ni sababu gani ambayo iliyokuwa imefanya hayo matokeo hayakutokea, ndio kesho ingine isirudiwe.
Hata hivyo, mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama alitetea hatua ya kodi ya nyumba na kusema japo wataheshimu uamuzi wa mahakama, lakini wana haki ya kukata rufaa.
Democracy allows us and the law allows us also to appeal if we still believe that when we talk of low-cost houses, it means well for the future of this country and the future of this society. So we still believe it was the right thing to do.
Nikiripotia TVmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.